Watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe, ni weekend, tumerudi katika heka heka za beach. Haswa TV tunahakikisha hatulali, hatupumziki kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali kabisa. Na sasa hivi tupo kiwanja cha Dawe Ndege, kama unavyoona mbele yangu ni mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Yanga wakiwa wako katika timu mbili tofauti kwa lengo la kutafuta wachezaji bora zaidi kuelekea siku ya tarehe 7, siku ya pili ya Mafia Island Festival. Yanga wamejipanga kabisa kuhakikisha kikombe wanakichukua. Sasa katika kuhakikisha kikombe wanakichukua, tazama benchi la ufundi hilo likiongozwa na Binjumbe. Benchi la ufundi limenyooka kabisa, wakiwa wanaangalia wachezaji wao. Mambo ni mazuri kweli kweli, mambo ni mazuri kabisa, na mimi nakuletea mtanange huu na mchezeshaji wao akiwa Bwana Madala, kama unavyoona hapo, referee Bwana Madala. Mechi ina mtanange unaendelea, na mtanange huu kama nilivyokuambia awali ni kuelekea kwenda kutafuta wachezaji walio bora zaidi kuwakilisha siku ya tarehe 7 ili kubeba kikombe. Mabenchi ya ufundi yako mengi, namuona mwalimu Alex akiangalia timu yake pale, huku anakuna kidevu, kuangalia harakati. Hao ni benchi lake ufundi, lakini kwa mbali kabisa, ngoja nikuletee kwa mbali kabisa, na mwana mwenyekiti wa Yanga Mafia Mzee Sheru pembeni akiwa watu wakitoa zetu kwenye kiwanja. Mchezo unaenda kweli kweli pale, mchezo unachezwa, watu harakati zimepamba moto, harakati zimepamba moto pale, mchezo unaelekea, mchezo anapiga Nchekowena. Mimi lengo langu ni kukuletea tu hii burudani, mwenyewe utajionea nani anacheza, sijui kutangaza, sije nikaharibu. Lakini haya yote ni kuelekea Mafia Island Festival 2024. Wana Yanga ambao ni watazamaji hapa mnaangalia na wapenzi wa Yanga. Sasa kazi kwenu kujitokeza siku ya tarehe 7 kuja kuwaunga mkono mashabiki wenzenu wao, huku tayari wanajifua kuelekea mechi. Goli nyavuni, goli nyavuni limeingia, mpira unaenda kuanza kati. Yanga wani wamepata ushindi. Tumepiga story mbalimbali na makocha, baadaye utaziona, lakini hapa mpira unaenda kuanza kati. Unajua baada ya goli mpira lazima uanze kati, mpira uanze kati. Kumbuka kiwanja ni Dawe Ndege na mchezo unaendelea. Watoto, watoto, mtoto mzuri toka uwanjani. Hatari kule, anatoa nje kabisa, anatoa nje. Wana wale wengine wa wazee wa Simba, wazee wa Simba, wazee wa Simba nawaita mara mbili. Mnaona huku watu walivyojipanga. Unawaambiaje wazee wa Simba?
Wazee wa Simba wajiandae kisaikolojia.
Wajiandae.
Maana kitakacho kuja kuwakuta Mungu mwenyewe ndo anajua.
Au sio?
Yani ubwela ubwela, maana sio baya ubwela. Ubwela ubwela. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia. Na Simba hawana wazee. Wazee wa Simba wote washakufa. Sasa hivi hapa kuna vijana. Wewe timu mwenyewe imekabidhiwa vijana. Sasa kuna jambo hapo. Ni kwenda tu.
Vijana siku hizi ndo wanaaminiwa na serikali.
Serikalini sio kwenye mpira lakini.
Sio kwenye mpira.
Sio kwenye mpira.
Au sio?
Hamna jambo linalokosa wazee.
Au sio?
Kila jambo linabidi liwe na wazee. Sasa kama mna jambo hapo lina wazee, basi jueni Na hakuna kazi eh.
hakuna kazi. Asante. Huyo ni mmoja wa marefari, makocha, ni miongoni mwa makocha wa mashabiki wa Yanga. Mwenyewe unajionea, mimi sitaki niongee sana, bila shaka mwenyewe unajionea mtanange unavyoendelea. Uko fiti jamani? Anadaka. Offside. Dawe Ndege bwana, ukiachana na mambo yote, Dawe Ndege, uwanja wa Dawe Ndege una wachezaji wengi, unaona kila upande kuna wachezaji. Hapa wachezaji watoto watupu, huku Yanga na Yanga kule mbele. Mashabiki wa Simba, nasubiri mwaliko wenu kuelekea mechi ya Mafia Island Festival 2024 tarehe 7. Nasubiri mwaliko wenu, nasubiri mwaliko wenu. Kwa mbali namuona shabiki wa Yanga kwa mbali. Simba, nasubiri mwaliko wenu, mnialike nije nione jinsi na nyinyi mnavyojifua, niwaone, nisikie mbwembwe zenu. Yanga huku leo wamejitapa sana kwamba watawavuruga. Wow, kosa pale. Aya jamani watazamaji, baadaye tutakutana tena baadaye. Kwa sasa tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Iman. Mafia Iman, elimu bila mipaka. Karibuni wote.